Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsikum dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Amma hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani kubwa na mapenzi, fadhila juu yetu sisi ameteremsha kitabu na akatufahamisha kwamba yeye Allah ndo katuumba, na pia akatuonesha kwamba sisi binadamu asili yetu sisi yote ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala imetokana na sisi. Kwa Allah hakutufahamisha tu nini kitachotokea baada ya maisha yetu, bali pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuonesha pia nini kilichotokea hata kabla ya sisi kuletwa katika ulimwengu huu ama katika ardhi. Kwa moja katika kisa hichi, na ndio kisa cha mwanzo kabisa katika kitabu hichi kitukufu katika Qur'ani, ni kisa cha kuumbwa mwanadamu, kuonesha swala kumuumba ama la kuumbwa mwanadamu lilikuwa ni swala kubwa kiasi cha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawaita malaika kuwafahamisha jambo hili. Allah yeye ana maamuzi, Allah anaamua na hana haja ya kumwambia mtu chochote ili akafanya maamuzi. Ye Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kusikiliza mashauri ya mtu, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kutaka ushauri. La, ye Allah subhanahu wa ta'ala yeye hakimu, alimun hakim, yeye elimu yote kamiliki yeye na hikma zote anazo yeye. Kwa hiyo yeye anaweza akafanya maamuzi na Allah maisha yuko sahihi, ametakasika na kila mapungufu. Lakini hili ni kutaka kutuonyesha sisi nini kilichotokea, na ndio maana kisa hichi ni kisa sana muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Kwa nini kisa hichi kinatufahamisha sisi kwa ukamilifu nini asili yetu sisi, nini mapungufu yetu sisi, nini utukufu wetu sisi, nani adui yetu sisi, na vipi sisi tutafanikiwa? Ni kwenye kisa hichi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo alielezea malaika kwamba mimi nitaumba kiumbe kinatokana na udongo. Hapa tulipoona kwamba malaika hakusema chochote kwamba nitapomtimiza, fa idha sawaitumuhu basi fanafaktu fihi min ruhi faqulaha sajidin, nitapomkamilisha huyu kiumbe basi nitapompuliza roho yangu basi mwankene msujudini. Hili liliposema hili alikuwa na tatizo, wala hatukuona kama malaika walisema chochote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kueleza kwamba swala zima la ukhalifa, kwamba Allah akasema idh qala rabbuka lilmalaikati, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia malaika, ama bwana wako alipoambia malaika, inni jailu, hakika mimi nataka nipeleke fil ardhi, katika ardhi khalifa. Khalifa, hili neno khalifa ni jambo ambalo liliwashtua sana malaika kiasi cha kwamba wakataka kujua zaidi kuhusu hicho kiumbe khalifa. Kwa hiyo akasema akalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsikum dimaa, je, Allah subhanahu wa ta'ala utajalia huko, atajalu, hii ni swali kwamba Allah utapeleka huko kiumbe ambacho hichi kitafanya ufisadi na kitamwaga damu. Kwa hiyo hili ni swali ambalo wao waliuliza mwanzo, hawakuuliza walipoambia kwamba mimi nitaumba kiumbe kutokana na udongo kisha nitampulizia roho yangu angukie mchanga. Sasa hawakuhoji swala hilo, lakini swala lilipokuja kwamba kiumbe hichi kitakuwa khalifa. Kwa hiyo nikasema kwamba ili mwanadamu ajitambue kwamba afahamu kwamba Allah akambebesha mwanadamu sifa ya ukhalifa, na hili ndio sababu kubwa kesho sisi kwenda kuhukumiwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah yeye ndo adili, yeye ndo hakimu wa mahakimu wote. Kwa nini? Kwa sababu Allah akatupa sisi binadamu sifa ya ukhalifa, na Allah hakumuumba mwanadamu amuongoze mwanadamu mwingine. Nabii Adam wakati anashuka katika ulimwengu huu hakuna viumbe vingine, lakini kapewa ukhalifa kwamba yeye alitakiwa katika ulimwengu huu afanye uadilifu.
Sasa swali kwa sisi hatujatambua nini maana ya khalifa, hapa ndio mashaka makubwa katika ulimwengu huu yanapotokea. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi makubwa hakutaka sisi tupate tabu, akatoa mfano wa nini maana ya khalifa na nini sababu kubwa ya makhalifa wanatoka katika ukhalifa wao. Allah akasema, ya Daudi, haye Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mimi nimekujalia wewe ama nimekufanya wewe kuwa khalifa katika ardhi. Kwa hiyo nini utakaofanya kutokana na ukhalifa huo? Fahkum baina nasi bil haqi. Kwa hiyo wewe Nabii Daudi unatakiwa kazi yako wewe si kuongoza watu, hukumu watu. Uko nafasi ya kuhukumu, basi hukumu watu kwa haki. Kwa hiyo kazi ya kiongozi ni kuhukumu watu, kwamba kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake. Hiyo ndo kazi ya kiongozi, kwamba kila mmoja anafanyia uadilifu. Allah anataka katika ulimwengu huu watu wasimamishe uadilifu, na swala hili si kiongozi tu, kila mmoja anatakiwa afanye uadilifu katika kuhukumu. Tatoa mfano, ikitokezea mama yako amegombana na ndugu yake na shoga yake, rafiki yake na jirani na ndugu, inatakiwa wewe japo uangalie usiuangalie pale umama, unatakiwa pale baina ile kesi inapokuja, huyu mama yako, huyu jirani yako, pale panapotokea kesi baina hawa wawili, inapokuja kwako we mtoto, mama yako yumo kwenye kesi na upande wa pili kuna jirani yako. Hapa mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe, kwa sababu wewe na mimi ni makhalifa, tunatakiwa tuhukumu kwa haki. Ndiyo maana yake panapotokezea mtoto wako akagombana na mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jirani yako, baada ya kuangalia kwamba huyu mimi mwanangu na huyu mtoto wa mwenzangu, mtoto wa jirani yangu, inapokuja kesi inatakiwa wewe baina hawa wawili uwahukumu kwa haki. Kwa hiyo swala la kuhukumu sisi tumechukua ni swala la uongozi. La, Allah akasema anapeleka kiumbe katika ardhi kwa khalifa, kwamba sisi wote katika ulimwengu huu kazi yetu kubwa ni kufanya uadilifu. Panapotokezea watu wawili wanazozana, hapa panatakiwa kufanyikia uadilifu. Tusiangaliane huyu nani, huyu mimi kanusiana vipi, mimi huyu na manufaa gani kiasi yake, kwamba mimi huyu kwa huyu nanufaika kutokana na hivyo, nikifanya hapa nikaenda kinyume, basi mimi nitakosa. Kwa hiyo Allah akaendelea kuelezea aya hii, wala tattabiu hawa, na wala usiokafata matamanio. Kwa nini ukifata hiyo? Fayudhilluka fayudhillaka an sabilillahi, hakika hiyo itakuondoa wewe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe khalifa, ikiwa wewe hutohukumu kwa haki ukafata matamanio, matamanio gani? Kwamba mi huyu mwanangu, mi huyu mama yangu, mi huyu bosi wangu, mi huyu ndo napata maslahi yangu hapa, kwa hiyo mimi nimpendelee huyu. Kwa hiyo ukafata matamanio yako baada ya kuifuata haki, basi fahamu cha kwanza wewe itakutoa hiyo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ukiwa wewe utafata matamanio itakutoa katika njia ya Allah. Kwa hiyo cha kwanza mwanadamu anatakiwa pambana na matamanio yake. Wote sisi natokea kesi watu wanapopigana, wanapogombana, basi mwanadamu shika upande mmoja. Kwa nini? Kwa sababu huyu mimi mwanangu, huyu mimi mzazi wangu, huyu mama yangu, mimi huyu babangu, mimi huyu ndugu yangu. La, khalifa anatakiwa usimame katika haki. Na ndio maana kutokana na sala hili kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka siku ya hukumu. Kwa nini? Ili akahukumu wanadamu, kwa sababu wanadamu wenyewe wameshindwa kuhukumiana kwa haki. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka watu wahukumiane kupitia kwenye kitabu chake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana matamanio, mwanadamu ana mapenzi na kuchukia. Anempenda mwanadamu ana tabia ya kumpendelea, na mwenye kuchukia ana tabia ya kumkandamiza. Sasa Allah akasema anamwambia, ukifata hivyo, ukifata matamanio yako, ukafata matamanio kwamba huyu wangu, yule pale si wangu, basi itakutoa katika njia ya Allah. Sasa Allah asema innal ladhina yadhilluna an sabilillahi, hakika wale wanaopotea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanaotoka, yani wakahukumu nje ya haki, nje ya uadilifu, Basi hawa ambao watakapotea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema hawa wanaohukumu kama matamanio na mapenzi yao, lahum adhabun shadid. Allah anasema hawa nimeandalia adhabu iliyokuwa kali. Kwa nini? Kwa nini wanafanya hivi? Allah akasema bima nasu yaumal hisab, kwa sababu ya wao kuisahau siku ya hisabu. Kusahau siku ya hisabu. Kwa nini? Wao ulimwengu huu wanahukumu wanavyotaka wao, wanahukumu kama matamanio yao, wanasahau kama kuna siku na wao watakuja kuhukumiwa. Kwa hiyo Allah anasema hawa wanaopotea njia Allah wakahukumu kana matamanio yao, mapenzi yao, nafsi zao, wakaacha haki, basi Allah anasema na sisi na mimi nimewaandalia siku ya hisabu. Wakiwa wao watafanya uadilifu katika ulimwengu, basi iko siku ya uadilifu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuhukumu. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika wale tutakaosimama katika uadilifu bila kuangalia huyu ni nani, na tukasimamia haki kama sisi ni makhalifa katika ardhi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufufuliwe na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.